Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ndugu, Biblia ipo kinabii, imeandikwa kinabii, na ndiyo maana tunaona 90% ya Biblia imeandikwa na manabii. Sawa, kwa sababu Mungu anasema na manabii ili kulijenga kanisa. Sawa, kwa sababu kazi ya kupambana na shetani si kitu kidogo, lazima Mungu akae ndani yako ili uweze kupambana na shetani. Sawa. Kwa hiyo Mungu anakaa ndani, analijenga kanisa. Yaani anakaa kwa mtu na mtu anaongea mambo ambayo yatafanya watu wakae kwenye njia ya Mungu, kwenye sheria ya Mungu. Sawa. Kwa ili wapate kujua nini inawapaswa kufanya, haki iko wapi. Sawa. Ili mwili wa Kristo fanyaje? Ujengwe. Utatoka kwa manabii, utakuja kwa mitume, sawa. Kwa mitume itakwenda kwa watu, kwa wengine, itafika kwa watu wote. Sawa. Na watu watafanyaje? Watajengwa. Sawa. So kuna mahali ambako kitu kinaanzia, kinakuja kinasambaa, kinasambaa mpaka kinaenea kote. Kwa tunaona kabisa nilikueleza kwamba Mungu ni roho. Maana mtu anakuambia umeenda mbinguni, umeonana na Mungu wewe, wewe unamjua Mungu? Unamjua Mungu? Sasa nishakueleza, Biblia imeshasema Mungu ni roho. Sawa. Na nimeshakueleza kwa nyuma kama umefuatilia. Sawa. Na Biblia imekwambia kwamba Mungu ana roho ngapi? 7. Sawa. Sijui malaika wana roho ngapi? Na wewe mwanadamu una roho ngapi? Una roho ngapi? Una roho moja. Una roho moja iliyo na nafsi ndani yake, si ndio? Kwa hiyo tunaona kabisa hakuna kinachomshinda Mungu na hakuna ambacho hakiwezekani. Tumeona kwenye wakati anafungua muhuri amesema njoo, sawa. Akaja mwana kondoo kama aliyechinjwa, akafungua naye ameshinda na apate kushinda. Sawa. Wakati Yesu anafungua muhuri ndo akaja duniani, lakini wakati muhuri unafunguliwa akafungua. Wakati alipofungua muhuri akapanda farasi akashuka, lakini alipokuja duniani kutoka mbinguni amepanda farasi, lakini alipofika hapa alionekana amezaliwa. Sawa. Muona njia za Mungu jinsi zilivyo. Sawa. Mbinguni hakuna anaweza kukaa kwenye kiti katikati ya kiti cha enzi isipokuwa ni Mungu. Sawa. Ambapo ukisoma Biblia yako anasema wenye uhai wanne wameketi katikati ya kiti cha enzi. Maana yake ni Mungu. Hakuna anaweza kuketi katikati ya kiti cha enzi isipokuwa ni Mungu. Sawa. Hapo nasikia Biblia ya Ufunuo inakwambiaje? Mwenye uhai wa kwanza akasema njoo, na sauti yake kama ngurumo ya radi. Sawa. Anaweza kutoa sauti mbinguni kama ngurumo isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo utaona kabisa wenye uhai wanne ni Mungu mwenyewe na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kujumlisha unapata roho saba za Mungu. Yaani Mungu amejigawa mara saba na amempa mwanadamu pumzi yake. Kwa hiyo Mungu yuko kila mahali. Sawa. Alipo mtu, lakini hakujulikana kwetu, ndio maana akaja kwa jina jipya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu shetani anajiita Mungu, mizimu naye anajiita Mungu. Sawa. Twende kwenye Biblia yetu sasa hapa tuone. Sawa. Ufunuo 5:6 anasema hivi. Ufunuo 5:6 anasema, Ufunuo 5:6 anasema hivi. Anasema hivi. Nikaona katikati ya kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Unaelewa? Mbona hapo? Vinara saba, taa saba, nyota saba, makanisa saba. Anasema nani? Pembe saba, macho saba. Yaani macho saba maana yake ni roho zile za Mungu. Pembe saba ni roho za Mungu. Haya. Nyota saba ni roho za Mungu. Yaani anajigeuza, anajibadilisha. Sawa. Kwa hiyo nikamwambia mwenye uhai wa kwanza akasema njoo, kisha nikaona mwana kondoo, sawa, aliyechinjwa, sawa, amesimama kana kwamba amechinjwa kwenye pembe, mwenye pembe saba, si ndio? Mwana kondoo mwenye pembe saba, sawa. Sasa yani Yaani kwa siri ya Mungu, sawa. Yaani yeye amejigawa kwamba huku anasema njoo, huku anatokea tena yeye huyo huyo anatoka huku anakuja anafungua muhuri. Ni yeye huyo huyo, sawa. Ila siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukija tena Ufunuo ngapi? Ufunuo 3:1 anasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na zizi roho saba za Mungu na zile nyota saba, na zile nyota saba, na roho saba za Mungu na zile nyota saba. Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu watu, kwa sababu watu hawana macho ya rohoni, hawajafunuliwa na Mungu, sawa, kwa sababu hawajapata kujua siri za Mungu. Ndiyo maana wanasema kwamba mtu akisoma hapa vinamchanganya, anashindwa kuelewa. Huo ndio ukweli, sawa. Basi kaa ujifunze. Biblia inasema muelimishe mwenye nini, sawa, na mwenye haki na mwenye elimu azidi kupata haki, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Na bado ukirudi tena Ufunuo ngapi? Ufunuo 2:1 anasema hivi, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye aliyezishika zizi nyota saba katika mkono wake na kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kabisa ni Mungu anajigeuza, anajigawa, sawa. Yaani anafanya mafumbo, yaani anaongea kimungu, anaongea kibinadamu, yaani anafanya hivyo. Kwa hiyo huwezi kuelewa. Sawa. Anaposema kwamba nyota saba, taa saba, manabii saba, makanisa saba, malaika saba, vinara saba, taa saba. Makundi mangapi? Makundi saba. Saba mara saba. Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unaona kwamba ni namna ambavyo anajigawa, Anavyojigawa sasa, katoka kwenye kiti chake cha enzi, roho zake saba amezigawa kwa manabii wake saba. Sawa. Ukitoka hapo sasa, manabii wale saba ndio wanaojenga kanisa. Maana yake kujenga kanisa, maana yake ni kujenga mwili wa Kristo, sawa? Kujenga wewe, sawa. Baada ya kujenga wewe, ndipo tunajenga lile jengo ambalo tunaliona hapo kwenu, sawa. Kwanza unajenga wewe, unatengeneza wewe ndani yako, sawa. Umeelewa? Ndio maana kusoma Ufunuo hapo 1:2-3 anavyozungumza kwamba anasema hivi, ambia kanisa la Efeso waambie, sawa. Maana yake hiyo ni roho ya Mungu iko kwa nabii Efeso, sawa. Ukishuka chini anakwambia nayajua matendo yako. Hapa azungumzi jengo, anasema nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako. Ni jengo au ni mtu? Kwa unaona huko anasema ni mtu. Hapo kushuka chini anazungumzia mtu, sawa. Anazungumzia mtu, sawa. Anakuzungumzia wewe ambaye ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yako. Mtu akiharibu hekalu hilo na Mungu atamharibu mtu huyo, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Umeona jinsi yani ni process inakwenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, sawa. Roho wa Mungu yuko kwa manabii wake, sawa. Na ndio maana unaona Mungu anajionyesha sana kwangu na kwa wengine, sawa, kwa kiwango kikubwa, sawa. Wote tunashuhudia, lakini angalia, hatuwezi tukawa sawa. Kuna wewe kwa kiwango hichi na kwa kiwango hichi, na vyote ni viwango vya juu, sawa. Maana yake ni roho saba za Mungu ambazo ziko kwa manabii wake saba, sawa. Zakaria, Ezekieli alionana na mkono wa Mungu. Danieli kule unaona kabisa kuna mkono wa Mungu, Mungu anasema, sawa. Sasa ukija kusoma Biblia yako, sawa, ukija kusoma Biblia yako, soma hapa uone, sawa. Hagai anasemaje, sawa. Angalia Hagai 1 anasema hivi, sawa. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme wa mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa cha Hagai nabii akusema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati upasao kuja, huu sio wakati upasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Asifiwe. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu wakati Ni wa ninyi kukaa katika nyumba zenu zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii itakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, tafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamjazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Sawa. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Umeona Hagai hapa anapozungumza. Sawa. Kama nilivyokuambia, roho ya Mungu inakaa ndani ya mtu, ndio anajua mambo ya mtu. Sawa. Mtu kama wewe huwezi kujua mambo ya mtu isipokuwa roho ya Mungu akiwa ndani yako, au wale wachawi wanakuwa na roho ya mashetani ndani yao, wanajua habari za wani za watu. Sasa Mungu anamwambia Hagai, hawa watu wanasema kwamba huu sio wakati wa kunijengea mimi nyumba, watajenga mwakani. Sawa. Watajenga nyumba wapi? Mwakani. Sawa. Wakati wanasubiri mwakani ndio wajenge nyumba. Sawa. Mungu akaambia waambie watafakari njia zao. Kwa nini? Kwa sababu sawa, nyumba ya tofali wanataka wajenge mwakani, wakati wao wenyewe tayari ni nyumba yangu mimi, wao wenyewe miili yao ni hekalu la Mungu. Sawa. Sawa. Kwa hiyo sasa wao nyumba ya tofali watajenga mwakani, lakini wao kama wao nyumba ya Mungu ambao ni miili yao, sawa, wanasema kwamba sawa, wanaendelea kujipodoa, wanaendelea kujipamba, wanaendelea kujiremba, sawa, wanaendelea kunywa pombe, yaani wanaendelea kujistarehesha miili yao, sawa. Hawajui kwamba mwili tayari na yenyewe ni nyumba ya Mungu. Kwanza itakiwa wajenge wao, wajenge mwili kwanza. Kama anasema hivi, mtafakari njia zenu. Nasema tutajenga nyumba ya tofali wakati wewe tayari ni nyumba ya Mungu, hujijali, sawa, hujali hekalu la Mungu anayekaa ndani yako. Haya, umeona hapa anasema hivi, mmepanda mbegu nyingi lakini mavuno kidogo. Sawa. Mnadhani kwamba kumjua Mungu ni kujenga lile jengo, kujenga jengo ndio kumjua Mungu, kumtolea sana Mungu, si ndio? Lakini kupata kwenu thawabu yenu ni kidogo, kwa sababu mwili wenu na wenyewe ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yenu. Lakini sawa, mmeshindwa kulitambua hilo, nyinyi mmekazana kununua matofali. Sawa, mnanunua tofali, lakini huku maisha yenu mnajua wenyewe jinsi mlivyo mnavyoishi. Mmevaa mawigi, mmepiga makeup, mnaenda kanisani, mnamtolea Mungu, lakini kwa Mungu ni zero. Anasema kwamba mavuno ni kidogo. Mnatoa sana, mavuno ni kidogo. Sababu nyinyi mnaona ni jengo, kumbe Mungu anaanza na wewe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona uinjilisti, walimu, manabii, mitume wote wameletwa ili kumfanya mtu awe mtakatifu, si mtu kupata gari wala kupata nyumba. Ukishakuwa mtakatifu, vingine vitakuja, vitakuja vyenyewe. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba watu hawajui Biblia. Watu wanaamini kwamba wachawi, sawa, ndio wanaweza kukaa majini, ndio wanaweza kukaa kwenye roho ya mtu, kwenye mwili wa mtu, na mashetani na ni kila kitu. Hawafikiri kwamba Mungu anakaa ndani yako wewe. Sikia nikwambie, sawa. Yesu Kristo alipokaa ndani yangu, sawa, alikaa ndani yangu kabisa, ninakwambia, sawa. Umeelewa? Yesu alikaa ndani yangu akanionyesha upendo jinsi ulivyo, yani ili kunionyesha wewe, angalia upendo wangu mimi kwa watu jinsi ulivyo, sawa. Akakaa ndani yangu. Alafu akaniambia sasa, akanionyesha kwamba ona maumivu ambayo ninayapata. Haya maumivu nitakwambia siku yote, sawa. Alikaa ndani yangu. Yaani ilikuwa ni mtu wa amani, hakunaga mfano. Mtu wa furaha hakunaga mfano. Elewa? Yaani haya, twende Ezekieli. Akasema hivi. Akasema Ezekieli 2, akamwambia, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli na kwa mataifa wanaoasi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameingia ndani ya nani? Ya Ezekieli. Ndani ya nani? Ndani ya mtu, ndani ya Ezekieli. Sawa. Huyo ni Mungu. Sasa wewe ni mtoto mdogo, mnamwombea hapo kanisani.
Kumuuliza anasema nani? Anasema mimi ni Lucifer. Nimekuja, mimi ni Lucifer, nimekuja. Nataka tumkomeshe huyu mtu. Au nimekuja ili tumkamate huyu mchungaji. Ona fikiri vinaongea ni vya uongo. Ni Lucifer ameingia ndani ya mwili wa mtoto. Sawa. Ameingia ndani ya mwili wa nani? Wa mtoto. Sawa. Sasa watu wamekalishwa kwa sababu hawajui Biblia. Wanaamini kwamba shetani ndio anafanya mambo yote, wanafikiri Mungu hawezi kufanya hivyo. Mungu anakaa ndani ya mtu na hivyo tu vitafanyika. Sio kwamba watu hawajui Biblia. Ndio maana vitu kama hivyo wanavisoma, usipokuwa na mafunuo huwezi kuelewa chochote. Utaona kama ni vitu ambavyo havieleweki, vitu ambavyo havina maana. Ndio maana mnaenda mnachukua yale mazuri mazuri, mazuri mazuri. Wakati Biblia yote inatakiwa mtu aelezwe, aijue. Mithali 8, sawa. Mstari wa 4 na 5 anasema hivi: enyi watu nawaita ninyi na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi wajinga fahamuni, werevu nanyi mpumbavu mpate moyo wa kufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema enyi wanadamu nawaita ninyi na sauti yangu mimi ni kwa wanadamu. Sawa. Mungu anatumia nini? Anatumia watu, anatuingia ndani ya mtu. Sawa. Anazungumza na mtu. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, hapo nilikuwa nakupa upate kuelewa kwamba wewe ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yako wewe. Sawa. Ya kupasa uwe sawa sawa, ya kupasa uwe nini? Uwe sawa sawa. Uwe sawa sawa ili umjue Mungu na Mungu akae ndani yako akuongoze. Na sisi tumetumwa ili tukufanye wewe uwe mtakatifu, ili mwili wa Kristo ujengwe. Sawa. Uwe msafi. Sio kutoa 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 nini? Kazi unayofanya ni kubwa, lakini mavuno ni machache. Sawa. Kwa hesabu yako ni ndogo kwa Mungu. Sawa. Lazima kwanza uanze wewe kama wewe. Sawa. Acha dhambi, acha vitu viovu. Ukiwa msafi, hakika nakwambia utaona mambo atakavyokuwa yananyoka. Ukiwa msafi, mambo yako yatakuwa wazi. Hata ukitoa kweli inakuwa imetoka kweli na imeenda kwenye kweli. Sawa, kwa sababu wewe uliotoa umetoa kwa kweli. Yaani wewe ni msafi, umetoa vyote, vitu vyote ni safi kwa walio safi, bali ni najisi kwa wasioamini. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu yangu, tumeona namna ambavyo Mungu alivyojigawa katika roho saba na mfumo jinsi unavyokwenda hatua kwa hatua hatua mpaka na kufikia wewe. Sawa. Mungu akubariki sana. Lazima ujue Biblia iko kinabii, haipo kiholela. Ninarudia tena kukwambia, kama ulikuwa unielewi mwanzo, utanielewa tu huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elimu unayokupa mimi si ya kibinadamu wala sijafundishwa na mtu. Sawa. Nimeitoa wapi? Kwenye chuo cha Biblia kilichopo mbinguni. Sawa. Na siku ambayo sijaenda, sijui ni kwa nini sijaenda, hiyo ni siri ya Mungu. Lakini malaika anakuja ndani ananifundisha. Sawa. Biblia na Biblia liko hivi. Hivi ni Biblia liko hivi. Amelishikilia. Mwanzo alikuwa anakuja aonekani, anaonekana kwa mbali, yani anaonekana kama nani tu, kama kimvuli fulani hivi. Akamwambia ujionyeshe nikuone. Akawa anajionyesha moja kwa moja. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, hayo ndio ambayo nimekuletea leo ili umjue Mungu. Mungu ni nani na Mungu yukoje. Sawa. Kwa yule ambaye anapinga neno la Mungu akusingizia vitu ambavyo havipo, sawa, ni kwamba haujui Biblia. Sawa. Kama nilivyokueleza alivyokuwa amenieleza Mungu, sawa. Unasema hakuna ajuaye siku wala saa, sawa. Wakati Yesu mwenyewe amewaambia wanafunzi wake, walimuuliza swali hilo hilo, akawaambia wanafunzi wake, sawa, itakuwa hivi hivi, itakuwa hivi, msijali, lakini itakuwa kuja kwangu mimi kutakuwa na ishara hii na hii na hii, sawa. Lakini mbele akasema hakuna ajuaye, kwa maana kwamba wasioamini na wapagani hawatajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walio tayari watajua, na siri ya Bwana iko kwa nini? Kwa wamchao, na watawajulisha agano lake. Watajua wakati wa hukumu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi zaidi ya hayo. Nakutakia siku njema, uwe na siku njema, ujue kabisa kwamba Mungu ana roho saba. Ujue hivyo. Biblia inakueleza, sio vitu vya kutania, ni vitu vya kweli. Sawa. Kwa hiyo utaona namna jinsi ilivyo. Na ukiwa na roho ya Mungu ukisikiza tunajua. Najua. Kwa sababu mimi kuna vitu vingi ambavyo nimeviona lakini bado sijavisema.
Tawala maisha yangu, tawala ewe Bwana, tawala maisha yangu, tawala ewe Bwana, tawala maisha yangu, tawala ewe Bwana, tawala maisha yangu, tawala ewe Bwana.
Sawa. Mara nikisikiza shuhuda naona ni sawa, kwa sababu navifahamu, nimeshaviona, navijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Kwa siku ya leo, uwe na siku njema. Tukutane tena siku nyingine.
Bariki maisha yangu, bariki ewe Bwana, bariki maisha yangu, oh bariki ewe Bwana, bariki maisha yangu, bariki ewe Bwana, bariki maisha